Wa shule ya msingi Bugoji wilayani Musoma mkoani humo amejifungua matunda mawili ya parachichi akiwa yamechanjwa pamoja na hirizi nyeupe kwa kile kinachodaiwa kuwa ni vitendo vya imani za kishirikina wanavyofanyiwa watu wasiojulikana hapo shuleni. Zaidi na mwenzetu Sadiki Hunga.
Alipotoa kile kishindo kama cha kusukuma, nilisikia parachichi zikadondoka.
Vitendo vya kishirikina vinatajwa kurejesha nyuma maendeleo ya wananchi wengi mkoani Mara kutokana na watumishi kuingiwa hofu kutekeleza majukumu yao ya kila siku sababu ya kukesha wakiwangiwa. Katika kijiji cha Bugoji wilayani Musoma, walimu wa shule ya msingi Bugoji wameingiwa na hofu kuendelea na kazi zao kutokana na vitendo wafanyiwavyo na watu wanaodaiwa kuwa ni wachawi.
Lakini sasa jamani, tulegezeni, tulegezeni, hapana, hapana.
Tunakosa hata moyo wa kufanya kazi na tumekuja hapa kufanya kazi, na sio kama tunategesha eti tupate uhamisho wa kuondoka.
Tutawezaje kama walimu wanafunga mabegi usiku? Wamenipigia simu usiku saa 8.
Aidha, wanasema kuwa hatua hiyo imekuwa ikiwaweka pabaya kutokana na kushindwa kufanya shughuli zao za kila siku za kulijenga taifa.
Ni kweli na ni hakika walimu tuna maumivu, si kambini, si uraiani, ingawaje hatujatoa taarifa.
Baadhi ya wazazi katika kijiji hichi wanasema kuwa wamechoshwa na matendo hayo kutokana na kuwatia aibu kubwa.
Hii shule hatukuijenga kwa sababu ya burudani za wachawi, mara mabundi yako shule madarasani. Sasa hiyo ni kero mojawapo, kwa sababu ni jambo moja la msingi la kusikitisha kijiji cha Bugoji.
Viongozi katika eneo hili wamekuwa wakipokea tatizo hilo kwa mtizamo tofauti kwa kile kinachoelezwa kuzidiwa na nguvu za giza.
Kama unakereketwa na uchawi, unakuasha urai, angalia main road ni kubwa sana. Ikiwa ina maana kwamba walimu wetu kwa bahati nzuri wanafundisha hao watoto ni wa kwetu. Hakuna mwalimu ambaye amekuja na familia yake kwa ajili ya kufundisha hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Musoma John Kayombo akizungumzia tatizo hilo mbele ya wananchi wa kata ya Bugoji anawaonya iwapo wataendelea na mchezo huo ataifunga shule hiyo.
Mkiendekeza hivi vitu, mkiendekeza mambo haya ya kizamani ya ushirikina, mimi nitafunga shule.
Kayombo amewataka walimu na watumishi wa umma katika kata hiyo kuwa wavumilivu.
Na walimu wangu nawaomba sana walimu wangu, huu mwezi mmoja mvumilie.
Toka hapa wilayani Musoma mkoani Mara, Sadiki Unga, Star TV.
Mke wa mwasisi wa